Hapana wafupi.
Kwa nini?
Mwanaume astahili kuwa mfupi.
Au sio? Kwa nini?
Hakuna tu, sipendagi tu wafupi.
Au sio? Ya, kwa ikitokea mwanaume mrefu anakupenda lakini hakuzingatii chochote, itakuwaje kwa upande wako?
Itaenda hivyo hivyo.
Yaani awe mrefu lakini si mrefu sana, awe akadiri. Unajua mwingine mwanaume mwingine akiwa mrefu, na kwa zoba mwanangu.
Ndio.
Yaani bro.
Au sio?
Kama unyama tu.
No.
Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Yeah, okay, bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Benety Media, anaongea hapa ni Mjiso na Ahmed Cortez aka mtoto wa Kongo. Bila kusahau nyuma kamera nipo na Boni. Of course kwa leo kwenye screen ya Benety Media nakusogezea mabimdada ambao tutaenda kuwafahamu punde au sio? Na hususani ni kwamba ni mabimdada ambao wanaweza kujielewa na kujitambua, ni kwamba ni mabimdada ambao wanapenda kutoka na wanaume ambao wanaina fulani fulani, au sio? Na tunataka tufahamu why wakaamua kufanya hivyo. Ni madada ambao wapo on trending TikTok na Instagram. Why wanafanya hivyo, au sio? Tuenda kama hivi. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Mambo unasemaje?
Ko poa.
Unyama?
Mnyama tu.
Na wewe umetulia tulia.
Tafanya aje?
Au sio? Okay, mambo vipi?
Poa kama kawa yani.
Mzima? Mambo unasemaje?
Poa.
Unyama?
Unyama mwingi tu.
Au sio?
Barida yani.
Naona umechangamka. Umeshatumia asubuhi au vipi?
Ah, nimeshatumia yani.
Umetumia nini?
Nimetumia chai.
Chai.
Yeah.
Mara nyingi huwa unatumia chai ama ndo siku ya leo umeamua tu utumie chai?
Yaani siku ya leo nina furaha sana ndio nimeamua tu kutumia chai yani.
Au sio?
Kama hivyo yani.
Au nakubali sana.
Unyama sana.
Ya, twende kwa dada. Vipi, unaitwa nani?
Joyce.
Unaitwa Joyce. Una jina nzuri sana. Ndio jina ambalo umeweza kupewa na familia vipi?
Yeah.
Au si Joyce?
Joyce.
Nakubali sana. Unaona umevalia kofia nzuri huko. Eh?
Kama kawaida tu.
Vipi? Imetokea wapi?
Ah, nimenunua.
Hapa kwetu Kempo vipi?
Ah, Kariakoo hapo.
Hali yako? Shilingi ngapi?
10,000 tu.
10,000. Au sio? Nakubali sana.
Haya.
Ya, twende kwa dada. Unaitwa nani?
Sylvie K.
Unaitwa Sylvie K.
Yeah.
Au una jina nzuri.
Asante.
Hongera sana.
Kama kawa yani.
Au sio?
Barida yani.
Nakubali sana ndugu yangu.
Unyama.
Vipi, naona akuvalia kofia ama naona una mtindo wa rasta rasta, ndio mtindo wako vipi?
Yaani kofia sio style zangu hizo.
Au sio? Una mambo ya rasta rasta.
Yaani brand kama hivyo yani.
Au sio?
Ndio mishe zangu hizo.
Nakubali sana.
Unyama.
Vipi, wewe upo Dar es Salaam, naona Kiswahili kipo vizuri.
Nakwambia maisha yake mpo imetuchosha, yani ndio hivyo tu.
Au sio?
Yeah.
Maisha Kempo imewachosha na nini?
Ah, sijui tope nyingi, mvua, sijui watu kuleoleo ovyo ovyo, sijui nini.
Ndio.
Yaani kempu mambo ya si unajua tena hivyo hivyo tu havieleweki bro.
Ndio. Kwa hiyo Kempo kuna baadhi ya vitu fulani ambavyo haviendi vizuri.
Yeah.
Unatamani utoke hapa Kempo uende sehemu nyingine vipi?
Nakwambia natamani hata nitoke hapa kempu hata niende da Mwanza huko ni kanjo zangu maisha tu.
Au sio?
Kama kawa tu.
Ukipata mtu kukutoa hapa Kempo itakuwaje?
Napita naye bro.
Au sio?
Barida yani.
Nikija na makoto nikwambie bwana Sylvie K twende.
Yaani hawa akiona sasamba kama kawa kabisa.
Au sio?
Napita bro.
Twende kwa Joyce vipi? Ukipata mwanaume ambaye ana sasa hapo unatoka naye vipi?
Natoka.
Au sio? Nakubali sana.
Nakubali.
Okay, bani mambo vipi ndugu mtazamaji wa Benety Media? Ni MG Sonami tena, mtoto wa Kongo, au sio? Na siku leo nimekuletea mabimdada, mmoja anaitwa Sylvie K, mwingine anaitwa Joyce. Tunataka tupige naye ma story kama nilivyoweza kuambia, ni mabimdada ambao mara nyingi wanapenda wanaume wa namna fulani fulani, na tunataka tujue au ni wanaume ni wa namna gani. Kwanza tujue wanashughulika na nini. Dada, unashughulika na nini?
Hakuna.
Au unashughulika nacho? Au sio? Bado upo nyumbani nyumbani tu.
Niko nyumbani tu natulia zangu.
Au sio? Vipi? Bado hujapata mtu?
Nampata lakini bado sijapenda.
Au sio? Nakubali sana.
Haya.
Vipi dada, unashughulika na nini?
Ah, mimi nipo zangu tu nimetulia kempu, yani sina misho yoyote ile.
Au sio?
Yeah.
Yaani nyote mpo tu.
Yani tupo tupo tu.
Au sio?
Barida yani.
Okay, pengine tungelipenda tujue, maana vitu ambavyo vipo trending ni kwamba mnapenda wanaume wa namna fulani fulani. Tungelipenda tujue au ni wanaume ambao mnawahitaji, mnahitaji wanaume wa namna fulani, yaani wa namna gani hasa?
Bro. Yani wanaume hapa kempu. Yani mimi kwa style yangu, kama mimi hapa style yangu Sylvie K.
Yeah.
Yani napendaga sana mwanaume mrefu. Awe mkadiri lakini akiwa hii. Hey. Yani bro, style zangu sio hizo mwanangu.
Au sio?
Yani hapa mimi kitu kama hapa.
Au sio?
Yani hapa mwanangu hapa tuendani.
Ndio.
Nikiona tu umesha kati nakwambia bro, wewe size yangu hapa na kamtafute mama yako.
Ndio.
Unyama bro.
Au sio?
Kama kawa yani.
Ya, kwa nini ukaweza kumpenda mwanaume mrefu na si mfupi?
Ya, naweza nikampenda mrefu lakini matumizi yangu hayajui. Naweza nikampenda huyo mfupi lakini matumizi yangu anayajua, vitu kama hivyo yani.
Okay, kwa ikitokea mwanaume ambaye ni mfupi lakini anakuzingatia kila kitu itakuwaje?
Itakuwa ni vile lakini sio mfupi sana. Si unajua na ufupi unaboa bro.
Ndio. Mwanamke mrefu kuwa na mwanaume mfupi inaboa?
Kuna muda vya ndani yani.
Au sio? Wewe ndio ukaamua kumtafuta mwanaume mrefu.
Yaani awe mrefu lakini sio mrefu sana, awe akadiri. Unajua mwingine mwanaume mwingine akiwa mrefu, na kwa vezoba mwanangu.
Ndio.
Yaani bro.
Au sio?
Kama unyama tu.
Nakubali. Na akiwa ni mwanaume mrefu mweusi, au unapenda wa rangi gani? Mweusi, mweupe au vipi? Tueleshe vizuri hapo.
Eti bro. Yaani mwanaume akiwa anazingatia mafuta, huyo hapa ashakuwa shogati. Ashakuwa shoga yani.
Au sio?
Mwanaume akiwa na rangi yake, mwanaume ni mweusi. Wanakuambia wanaume weusi na pia pua, mwanaume ni pua, sio kama pua kama vile ya mtoto wa kike. Wewe vipi una yaani utakuwa shoga mwanangu?
Au sio?
Yeah.
Tukienda kwa msanii, kwa wasanii hapo tukimzungumzia kwanza Bob GM. Bob GM ni nani, msanii mmoja wapo na sio mrefu. Je, ikitokea kwamba anatoka na wewe itakuwaje? Anakuhitaji kwenye mahusiano itakuwaje?
Ana sasampa wewe.
Ana sasampa.
Yeah.
Kwa nini ana sasampa? Ni msanii mmoja wapo ambao hapo active kwa sasa.
Mdaki umeshafeli, yani hapo hakuna tena.
Au sio?
Yeah.
Kwa msanii gani ambao unaweza kutoka naye hapo kwetu Kempo?
Yaani hapa kempo hakuna mtu ambaye nikatoka naye hata huyu.
Yeah. Hata mmoja.
Hata mmoja, kwa so wote wale wanyuka maziwa tu.
Yeah.
Yeah.
Sylvie K. Tuende kwa dada Joyce, au sio? Ya dada Joyce, tungependa tufahamu unapenda mwanaume wa namna gani?
Mwanaume akuwe mrefu tu.
Au sio? Kwa nini mnashindwa kutoka na wanaume wafupi?
Hapana wafupi.
Kwa nini?
Mwanaume astahili kuwa mfupi.
Au sio? Kwa nini?
Hakuna tu, sipendagi tu wafupi.
Au sio? Ya, kwa ikitokea mwanaume mrefu anakupenda lakini hakuzingatii chochote itakuwaje kwa upande wako?
Itaenda hivyo hivyo.
Hivyo hivyo tu. Utamzingatia kama
Kama kawaida.
ya, kwenye maisha yako hujawahi kutongozewa na mwanaume mfupi?
Hapana. Sijawahi.
Ndio. Wote ni warefu.
Wote.
Au sio? Hivi kwa wanaume warefu wako wanapata faida gani kutoka kwao?
Ah, napata tu faida tu ila kwetu mrefu tu.
Au sio? Du, jameni tumepata shida. Kwa sisi wafupi jameni tumepata shida. Nasikia makina dada hisa wanavyoongea kwamba wanahitaji tu wanaume warefu, au sio? Ya, akiwa ni mrefu na ni mweusi itakuwaje?
Ah, hapo kama kawa mweusi ndio mwanaume huyo.
Au sio?
Hapana mweupe.
Ndio. Kwa nini awe mweusi?
Hapana, mwanaume anastahili tu akue tu mweusi tu.
Au sio? Kwa yule mwanaume mrefu mweupe unamwambiaje?
Hapana.
Au endane naye?
Acha kwa mwanamke kama mimi hapa.
Au sio? Kwani ampendi mzee wa watoto weupe au vipi?
Tuzae tu watoto nyeusi au hivyo.
Ndio. Mara pa inatokea Nyagomeni kaja nyumbani na kusema kwamba bwana, nimeweza kuona interview yako kwenye Benety Media na nimetokea kupenda, itakuwaje?
Nitaenda na Nyago wapi mimi? Nyago hana hata kitu pale.
Ndio. Lakini ikitokea follow Bugatti unapita naye?
Hakuna msanii mwana anaweza toka nayo mkambini.
Ndio. Kwa nini?
Hakuna tu maki mimi roho yangu haikufurahia.
Au sio? Hivi msanii gani ambao unampenda sana hapa Tanzania?
Hakuna hata mmoja.
Unapenda wasanii wa Kongo? Au sio? Nakubali sana. Hebu tabasamu kwa tuone kitabasamu.
Nakubali.
Asante sana. Twende kwa Sylvie K, moja ya bimdada ambaye anaweza kukubali. Hivi una muda gani ambao ushawahi kutongozwa na mwanaume mrefu ukakuwa naye kwenye mahusiano wa mwaka?
Yaani mimi hapa kwa muda nishakuwa na muda, yani nishakukaa na mwanaume mrefu kwenye muda wa mahusiano wa miaka 3.
Yeah. Du.
Yeah.
Baada ya hapo ikaweje?
Bani baada hapo nikaona tu yani mazingira yake ikawa fursa, nikaamua tu akuwe ex wangu yani.
Au sio?
Kama kawa.
Hivi kwenye simu yako wako unatumia dakika ngapi kufuta namba za ex wako?
Yaani mie unaona nini? Mwana kuta namba za ex wako ni kama vile unamuogopa.
Ndio.
Bana kuambia ex anuniwe.
Ndio.
Akikukulu mpigile mwambie hivi, ukinikulu usifike kama vile nimeachika, hapana.
Ndio.
Ila bado kuna wengine wananiita Napambana nao bro, maisha ni hapa hapa. Kwani vipi?
Au sio?
Kama kawa bro.
Nakubali sana.
Barida sana, tunapambana hivyo hivyo tu.
Ya, kwa uzuri wako haujawahi kupata mwanaume yote ambaye akakuja na kukwambia tu kwamba bwana nahitaji tutoke na wewe mama, ama nataka nikuoe?
Yaani wanaume wako kwa sasa hivi, yaani hapa kempo hapa, hakuna mwanaume ambaye ananidanganya eti sijui Sylvie K nataka nitoke na wewe au nikuoe, hapana. Kwa sababu wote tu washakuwa tu ni waongo.
Ndio.
Yeah.
Ya, kwenye wimbo fulani tumeweza kuona upo video queen, nani video queen. Vipi unahitaji kuwa video queen ama wewe ushaingia tayari kwenye video queen? Maana kwenye wimbo fulani tumeweza kuona.
Yaani ndo nahitaji yani. Ya, yani inamaanisha nilikuwa kwenye video. Nilikuwa queen lakini kwa mambo imenibana tu, mambo imeingiliana ingiliana kati sana, nikaamua nikae kimya kidogo, lakini nikimeza mambo yangu kwa muda sio mfupi tu hapa, nitaanza tena kazi yangu kama kawa yani.
Ndio. Au sio? Ya, hivi unahisi utakuwa kwenye nafasi gani ukirudia kwenye mambo ya video queen?
Yaani natamani kuwa kama nafasi yoyote ile yenye Mwenyezi Mungu atanipangia eti Sylvie K kaa kwenye sehemu kama naye hapa nitakaa tu.
Au sio?
Yeah.
Na kipindi huu muda ambao bado unapumzika, ya unahisi ni video queen gani ambaye kwa kiwango chako ambacho uko nacho atakayeweza kufunika?
Yaani kwa sasa hivi mimi sihitaji kuwa mpinzani wa mtu yoyote.
Au sio?
Hapana.
Ndio.
Kuwa mpinzani hapana.
Ndio.
Ila tu ambaye anataka sasa kupambana na mimi tutapambana naye tu.
Au sio?
Kama kawa yani.
Nakubali sana.
Siogopi.
Ya, ikitokea na unashirikisha kwa video ya, kama kwa mfano Dogo Zuu ameweza kushirikisha kwenye wimbo wake, uende ufae baadhi ya vitu fulani fulani, utaenda?
Ya, napita naye nitaenda naye tu.
Au sio?
Kama kawa yani.
Ya, hivi unaweza kutumia mbinu gani ama maringo gani ukiwa kwenye video?
Kwa maringo yani hapa. Mbona mambo anaenda mwanangu. Yani bro, yani hapo kama kawa sana tu.
Au sio? Yeah. Hebu onesha ukiwa kwenye video. Hebu onesha ukiwa kwenye video.
Yani hapa kwa sasa hivi mambo amenibana sana, ila tu asijali, wataniona tu.
Yeah. Au sio?
Kama kawa yani bro.
Yaani unawaambia kwamba kitu ambacho nakuja nacho.
Yani kwa sasa anataka mapambano ajipange tu.
Yeah. Ndio.
Kama kawa yani.
Asante sana. Ya, twende kwa dada Joyce. Namkubali sana huyu dada, maana ni wadada mmoja wapo ambao anajua kucheza. Au si vipi, ulijulia kucheza wapi?
Ah, kujifunza jifunza tu.
Au sio?
Mm.
Maana tukiangalia kwenye mitandao ya TikTok mara nyingi unajua kukata maono. Vipi, una uwezo wa kufundisha hata watu wengine, madada wengine vipi?
Yeah, niko tayari.
Au sio?
Haya.
Ikitokea madada ambao hawajui viuno vimekomaa nini, uko tayari kuwafundisha?
Haya.
Au sio? Basi neno la mwisho kwa mashabiki zako, unaweza kuambia nini ambao wanakutazama muda huu?
Ah, sijui kama naweza waambia nini.
Ndio.
Sijui kabisa.
Au sio?
Yeah.
Yeah, neno la mwisho kwa mashabiki zako. Unaweza kuambiaje mashabiki zako ambao wanakutazama muda huu?
Yaani mashabiki zangu kwa sasa, yani wanipe muda tu, ila muda sio mfupi sana, Mungu sio asumani kwa sasa tu, yani kwa muda kama na huu sijakuwa tayari, ila Mungu akibless wataniona tu, wanisubirie kwa hamu sana.
Yeah. Yeah. Au sio? Au sio?
Yeah.
Okay, thank you. Is my name Jason Ahmed Cortez aka Mtoto Kongo. Nyuma kamera nilikuwa na mwanangu Boni, au sio? Na siku leo kwenye screen ya Benety Media nimeweza kusogezea bimdada moja Sylvie K, mwingine Joyce, moja bimdada ambao anaweza kuwakubali, moja video queen na mwingine ni moja wa dada ambapo makini kwa mambo ya kucheza cheza TikTok, Instagram, nikimzungumzia Joyce. Au sio? Ulikuwa nami kwenye kipindi hichi. Kama ni mara yako ya kwanza kufika kwenye Benety Media, follow, subscribe, share, comment ili uwe wa kwanza kupata vitu vizuri kupitia channel yetu ya Benety Media. Thank you.